Serikali imesisitiza kufuata sheria ya uhifadhi wa mazingira katika shughuli mbalimbali za maendeleo na kuzingatia maslahi ya wengi na vizazi vijavyo badala ya kuangalia faida ya mtu mmoja mmoja ili kulinda vyanzo vya maji na uhifadhi wa mazingira. Huyo hapa Wile Sumia kutoka Rukwa, yeye anaarifu zaidi.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Angela Mabula amesema hayo katika siku yake ya kwanza ya ziara ya siku mbili mkoani Rukwa, ziara yenye lengo la kukagua maendeleo ya sekta ya ardhi, nyumba na makazi, ikiwa ni pamoja na kusikiliza kero mbalimbali zinazohusu sekta hiyo na kuzitafutia majawabu, ambapo amefanya ziara hiyo katika wilaya ya Nkasi na Sumbawanga.
Ni juu ya miti ya matunda ambayo tumepanda kwenye mabonde. Sasa sisi ambao tulishapanda, je, serikali inatufikiria juu ya miti ya matunda yetu? Wananchi, kwa sababu wengine tunategemea pale vyangu kwenye mashamba ya juu, hatuna, tunategemea bustani. Je, unatusaidieje mheshimiwa?
Akizungumza katika kijiji cha Kanondo manispaa ya Sumbawanga, Mheshimiwa Naibu Waziri Mabula amesisitiza umuhimu wa kulinda vyanzo vya maji kwa kufuata sheria, ambapo mkuu wa wilaya ya Nkasi na kaimu mkuu wa wilaya ya Sumbawanga ameeleza uamuzi wa serikali juu ya kilimo cha mabustani mkoani Rukwa.
Tumesema wale ambao wamelima mahindi baada ya miezi mitatu wanavuna, serikali itasitisha kwa muda mpango wake wa kuwakatia mazao yao.
Wakishafanya operation, usithubutu kurudi kwenye bonde, kwa sababu tayari umeshapewa nafasi ya kuvuna mazao yako, na sheria ile inasema mita 60. Ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Vyanzo vya maji vikikauka, tunaoumia ni sisi wenyewe. Majira ya mvua yamebadilika, ni kwa sababu ya sisi wenyewe. Kwa tunachotakiwa ni kuzingatia na kuzitii zile sheria.
Ni sehemu ya mikutano ya naibu waziri wa nyumba, ardhi na maendeleo ya makazi Mheshimiwa Angela Mabula katika kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua zinazohusu masuala ya ardhi.
Wataalamu wa ardhi mambo yetu ya kimtazamo hao wananchi ndio maana ukiwasema hapo nini mradi nini anakuwa kuelewa. Ndio maana inatakiwa muwe mnakutana na kamati za ardhi, mabaraza ya ardhi, mnapitapita huku vijijini mnafanya.
Nikiripoti kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.